Mimi naitwa Mr. Akili Kubwa au jina maalum ni Fred Focus. Lakini jina maarufu zaidi ni Mr. Akili Kubwa. Ni mkurugenzi wa Akili Kubwa Company Limited ambayo inajihusisha sana sana na masuala ya digital marketing pamoja na branding. Kwa hiyo hii ni kampuni ambayo imekuwa ni rasmi, imesajiliwa, inafanya shughuli zake kwa hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia na maeneo mengine ya nchi ya Tanzania. Actually, tunapozungumzia mitandao ya kijamii tunamaanisha majukwaa ya kidijitali, na kwa hapa kwetu Tanzania, niachane na Tanzania, nikizungumzia kidunia, tuna majukwaa makubwa mbalimbali. Moja ya majukwaa au baadhi ya majukwaa hayo ni kama vile Facebook, Instagram, YouTube na majukwaa mengine. Kuna faida ambazo mtu anaweza kazipata endapo atatumia hii mitandao vizuri, lakini pia kuna faida ambazo ni hasi, amini kuna matokeo ambayo ni hasi ambayo mtu anaweza kayapata endapo atatumia mitandao katika njia ambayo si sahihi. Naomba nianze na matokeo ambayo ni chanya ambayo mtu anaweza kayapata endapo atatumia haya majukwaa ya kidijitali. Nikiangalia katika engo ya kibiashara, majukwaa haya yanaweza kumsaidia mfanyabiashara kuweza kufikia wateja wake kwa urahisi kabisa. Namaanisha nini? Kwa sababu unaweza ukawa upo hapa Tanzania au upo hapa Dar es Salaam, ukawa unataka kufanya biashara na mtu ambaye yupo Dodoma au mtu yuko Mwanza. Kwa kama hautatumia mitandao ya kijamii, maanake itakulazimu wewe kuweza kutoka hapa Dar es Salaam kwenda labda maeneo kama Mwanza kuweza kutafuta hawa wateja. Lakini mitandao hii imerahisisha kwa sababu hawa watu ambao ungeweza kutoka hapa kwenda Mwanza kuwafuata wako kwenye hii mitandao, na kila mtandao una njia ya kuweza kukusaidia wewe kuweza kuwafikia hawa watu idadi yoyote ambayo unakuwa unaitaka, watu wenye sifa ambazo unakuwa unazitaka wewe. Kwa hiyo hii mitandao imetengeneza hizo system ambazo zinaweza zikamsaidia mfanyabiashara kuweza kuwafikia hawa watu kwa urahisi na kwa bajeti ndogo sana. Kwa hiyo kwa kesi ya biashara tunasema kabisa kwamba faida au matokeo ambayo ni chanya kwa wafanyabiashara ni urahisi wa kuweza kuwafikia wale wateja ambao yeye mfanyabiashara anakuwa na watarget au anakuwa anawataka, na kwa gharama ndogo sana na kwa idadi kubwa, tofauti na angetumia njia zingine kama vile za kawaida zile. Lakini tukitoka kwenye engo ya kibiashara, tukiangalia katika engo ya ajira, mitandao ya kijamii imekuja kurahisisha sana swala la ajira. Watu wengi sasa hivi wanajiajiri kwenye mitandao. Moja ya mfano mzuri ni mimi mwenyewe ambaye sasa hivi namiliki kampuni ambayo inafanya masuala ya digital marketing. Nimejiajiri, nimeweza kufanikiwa kuweza kuwa na kampuni na almost kwenye upande wa mitandao tu ya kijamii, tunasimamia kampuni mbalimbali, tunasimamia taasisi mbalimbali. Kwa hiyo nina vijana ambao nimefanikiwa pia kuweza kuwapa ajira, kuweza kufanikisha hili swala. Lakini tofauti tu na mtu ambaye anajiajiri kama mimi, lakini pia kuna mtu ambaye inawezekana labda yeye ni mtaalamu wa lugha, anatamani kuweza kufanikisha huo utaalamu wake kuweza kugeuza kuwa ajira. Anaweza akatumia mitandao kuweza kupata wateja, kuweza kupata watu ambao wako interested kuweza kufahamu lugha mbalimbali na akaweza kuwafundisha. Lakini pia inawezekana wewe una kipaji, mfano tuongelee labda watu ambao wana kipaji cha kuchekesha. Wengi sasa hivi wamejiajiri kupitia mitandao ya kijamii, wanapata kazi nyingi, wanaweza kuwa mabalozi wa biashara, kuweza kuwakilisha biashara fulani na fulani kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo hiyo ni katika engo ya ajira. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo ni chanya, lakini tunajua katika faida chanya hakukosi pia faida, matokeo ambayo ni hasi. Kwa hiyo nikiongelea matokeo ambayo ni hasi, nitaongelea mfano kuna watu ambao wanaendesha biashara labda ya ukahaba, wanatumia hii mitandao pia kuweza kueneza biashara hiyo, ambayo kwa upande wangu na imani yangu naona ni matokeo ambayo sio chanya kwa engo hiyo, ni matokeo ambayo ni hasi, kwa sababu kitendo kile ni sio kitendo ambacho ni halali, ni haramu na hakiruhusiwi hata kisheria. Kwa hiyo unaweza kuona mitandao imekuwa na matokeo ambayo ni chanya pamoja na matokeo ambayo ni hasi.